Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala alislami wassunnati wa ala manhaji salafi lumma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ikiwa leo ni tarehe 29 ya mwezi wa Juni sawa na mwaka 2022, ikiwa inalingana sawia na tarehe 30 ya mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1434, mnamo majira ya baada salati dhuhur, nilipokea taarifa kutoka kwa ndugu zetu, Allah awahifadhi, ya kuwa shekh wetu bali mzee wetu Allah mrehemu Sheikh Yusuf Hamza leo hii katika nyakati hizo ametangulia mbele ya haki, na huyo alikuwa ni katika walinganizi maarufu katika nchi yetu hii ya Tanzania, hasatan katika visiwa vya Pemba, maeneo ya Kengeja, katika walinganizi waliolingania da'wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, waliotetea tauhidullah, waliotetea sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, mpaka pale Allah tabaraka wa taala alipowatahini kwa mtihani wa maradhi, na ikawa ni sababu ya leo hii kupeana taarifa hizi kwamba mzee wetu ametutoka, ametangulia mbele ya haki. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala amghufirie madhambi yake Sheikh wetu Yusuf Hamza na amsamehe pale alipoteleza katika uhai wake huu wa dunia. Na hii ni fursa kwa kila mmoja katika sisi ambaye anaishi katika mgongo wa ardhi huu. Uhai huu ni mfupi sana. Kwa vyovyote mtu atakavyovuma katika ulimwengu, kwa vyovyote mtu atakavyotajika katika ulimwengu, ikiwa anatajika katika haki, yani ndani ya dini, na ikiwa anatajika katika batil, katika mambo mengineyo yasiyokuwa ndani ya dini, basi itafika wakati tutapeana taarifa kama hivi kwamba amekwisha ondoka ulimwenguni na amekwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala. Sasa ni yeye na amali yake. Ikiwa ameishi katika tauhid na sunna, fahuwa min alfaizin, na ikiwa ameishi katika ashirkiyat na bid'a, fahuwa min alkhasirin waliyadhu billah. Kwa hivyo hii ni taarifa kwa Waislamu wote, bali hasatan kwa ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa Sheikh wetu Yusuf Hamza ametangulia mbele ya haki leo. Na kwa taarifa nilizozipata, kesho insha Allah tarehe 30 ya mwezi huu wa 6 insha Allah, atasaliwa Sheikh Yusuf Hamza mida ya saa 4 msikiti wa Jamiatu Zinjibar, na baada ya hapo tutakwenda kushindikiza janaza yake katika mashamba ya Mfenesini insha Allahu taala. Kwa hivyo yote atakayepata taarifa hii amwarifu na mwingine insha Allahu taala, ili kheri hii isitupite ya kumsalia Sheikh wetu pamoja na kushindikiza janaza yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayemsalia mayit anapata qirat, na atakaye kwenda kushindikiza janaza yake mpaka kazikwa anapata qirat nyingine. Kwa hivyo hizo ni qirati mbili kwa yule ambaye atakayeshiriki ibada hizo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.